Halo? Yo mami. Niko hapa chini hapa, njoo, nyama zipo kama zote na ndizi. Ah, so najua sauti yako inanifurahisha sana ndio maana nakuita haraka haraka uje nikuone. Ndizi zipo.
Yes bana, mambo vipi? Mimi naitwa Chucks, karibu sana HBTV Straight to the Street. Niko mitaa fulani ya makumbusho bana, nimekutana na shabiki kindakindaki wa Harmonize. Bana mwanetu hapo anachoma choma nyama nini? Bana inakuaje kaka?
Fresh.
Shwari.
Shwari.
Kwa makumbusho hapo wewe unaenda kama nani? Yaani unakufahamu kama nani?
Ah, mimi kwa jina langu naitwa Musa kabisa yani.
Musa eh?
Musa hapa.
Musa bana, wewe unachoma nyama hapo? Nyama moja basi ngapi?
Ah, mshikaki mmoja 500, ndizi 500.
Wakati tunaongea, mshikaki wangu niendelee kunirekebishia hapo, naweza nikaula muda sio mrefu.
Ah, usio na wasi, upo hapa. Jelo lako tu ndo linakuweka mjini hapo.
Sasa bwana, sasa Musa, basi namfuatilia kaka yetu bwana Makonde yule Harmonize.
Harmonize tunamfuatilia kama kawaida.
Juzi kamvalisha pete Kajala, muone?
Hiyo nimeiona. Utashindaje kuona ngoma kama hiyo babu? Lazima uwe makini kuangalia hicho kitu yani.
Vipi lakini unaonaje kaka yetu baada ya kuachana kwa muda mfupi, baadaye akamlilia sana mpaka akamuonga gari Kajala Range 1, Range 2, afu juzi kamvalisha pete.
Harmonize yupo sahihi, yupo sahihi kwa sababu anatetea upendo wake. Kwa hiyo ilikuwa lazima afanye vile kwa sababu alikuwa amekosea, akatambua kosa lake, ndio maana ameamua kufanya kitu kama kile.
Unahisi Harmonize yuko sahihi pale?
Yupo sahihi, yupo sahihi kwa sababu hakuna mtu anaweza kubishia upendo wa mwenzake. Kila mtu anatetea haki ya moyo wake.
Lakini unaendana eh?
Ya. Unajua ukishapata mtu anaweza kukulizisha na kufurahisha, mnakuwa mnaendana, haijalishi ni mkubwa kiasi gani. Kwa hiyo inatakiwa utambue umuhimu wake kwako ni nini. Kitu kama hicho.
Harmonize unaona kabisa anaelekea kuoa.
Aoe, aoe kijana, aoe, aoe kwa sababu na yeye atafute watoto ili mama yake naye apate wajukuu na baba yake apate wajukuu.
Mtoto naye lakini
Ah, yule mmoja hatoshi bro. Kwani kwao ni mmoja? Kwao wako wengi. Kwa hiyo na yeye anatakiwa apambane atafute watoto kwa sababu sasa hivi Mungu amembariki na hela. Kwa hiyo hela haiwezi kula mtu mmoja, hela zake haziwezi kula mtoto mmoja. Kwa hiyo anatakiwa apambane apate watoto wa kutosha.
Makondeni kule wako wengi sana.
Ya, kitu kama hicho. Mimi namsupport kwa kila jambo yani. Chochote anachoamua kufanya tu kinacho
Bwana Musa, wengine wanasema oh, Harmonize atakuwa amekosea pale, kwa nini kamvalisha pete Kajala, alafu kama Kajala na umri mkubwa sana uje kumzidi Harmonize.
Ah, ananichekesha sana. Harmonize yupo sahihi mjomba, yupo sahihi kwa sababu Harmonize amempenda mtu na hivyo mpenda mtu lazima afanye kitu kilichokuwa sahihi kwake. Kwa hiyo Harmonize yupo sahihi. Yupo sahihi
Na yuko sehemu salama.
kabisa. Ni kikubwa tu shemeji yetu tu isiwe tamaa ya kurudishwa na magari tu, akumbuke upendo wake tu. Kwa sababu vitu vile alivyovifanya alikosea, lakini alivyorudi pale, yani anatakiwa aelewe kabisa ni upendo tu. Ampende kijana. Kijana anataka mtu anayeelewa mapenzi ni nini. Kwa hiyo kijana hataki kutembea na vijana wenzake, anataka kutembea na mtu ambaye ana akili.
Pale kidogo ameshamaliza ujana.
Ya, aliyotulia. Na
Inaonekana mwanae yule Paula Kajala kama bado hajamkubali babake bana, babake mdogo.
kuna misemo nasema sema ndo hatuwezi kuisema kwa sababu misemo mingine ni ya kilugha alafu haina maadili kidogo.
Msomo wako wewe wa kilugha uko vipi?
Siwezi kuongelea hapa, lakini kiufupi mtu yote, ndio maana nakwambia unapoona mtu ametoka chumbani kwa mama yako amevaa kanga, jua huyo ni baba yako. Kwa hiyo Paula pinga sipinga.
Unapona?
Unapoona mtu ametoka chumbani kwa mama yako amevaa kanga, huo ni baba yako. Paulo apinga sipinge, kimeshatokea. Kwa hiyo kilichokuwepo tu ni kukubali kumuita baba.
Yaani apinge asipinge yule ni babake mdogo.
Sasa utakataje? Kwa sababu wanakwambia mama ni mmoja na hawezi kuwa mama bila kuwa baba, kuwa na baba. Kwa hiyo kitu kama hicho lazima kielewe, akimbia asikimbie, ipo siku atakuja kutambua, kwa sababu na yeye ni kijana anakuwa. Haya yaliyomtokea Harmonize na yeye anaweza kuyakuta mbele. Kwa hiyo na yeye hawezi kumtenga kwa sababu ya kitu kama hicho.
Lakini tunakumbuka mpaka sababu iliyofanya wakagombana kipindi fulani Harmonize akawa anamtaka na Kajala ale kuku na mayai. Kwa hiyo ndio maana inawezekana
Unajua kitu cha kwanza nataka ujue, mimi siwezi kuthibitisha kwamba hilo ilitokea, ni misemo ya watu, unanielewa? Kwa sababu sasa hivi vitu wanaviedit, unanielewa? Unaweza kuedit kitu kikionekana kama sio. Hata kama kimetokea kawaida, sio wa kwanza. Wapo, kuna watu wapo wanafanya hivyo vitu lakini hawaoneshi, kwa sababu kama kimetokea na mjomba ameshatambua kosa lake, basi na amemwomba msamaha, kwani shida iko wapi? Watu wenyewe wanaua watu, wanasamehewa. Yeye kaua nani? Si vitu vya kawaida. Kwa hiyo ni shetani amepita, kikubwa tu fresh mambo.
Nimependa hiyo kwamba watu wanaua watu wanasamehewa. Je, kwani nini bana?
Hajakosea bwana, hajakosea. Hata yeye mwenyewe sema ndo ile tu, labda maelewano hajanyoka, lakini angenyoka na hisi kila kitu kingeenda sawa.
Mwanangu Musa, si unamjua Makonde anavyopenda, akipendaga anapenda kweli ujue.
Makonde anapenda, mimi namuelewa sana kijana apende, lakini asirudi tu, asianze kufanya kiki za ushamba ushamba. Kama ameamua kutulia na huyo bibie, atulie kweli, watafute familia, hela ipo, hela ipo Tanzania wanamkubali. Kwa hiyo afanye kazi tu, hicho ndo tunachomwombea tu.
Sio baadaye tena wasikia oh, wameachana.
Yaani hapo ndo atakuwa amezingua. Yaani akija kuachana Kajala tena kwa mara nyingine, ajue na mziki wake umekufa.
Akija kuachana Kajala tena.
Na mziki wake umekufa kwa sababu tutakuwa tumechoka, tutaona kama ni mieyusho tu, hakuna kitu anachokutufanyia. Itakuwa ni ujinga. Kwa hiyo ajitahidi alinde pendo lake ili wasiachane. Kama
Wewe umeenda kama shabiki hapo na mshauri hapo.
yaani mimi ni shabiki kindakindaki, na ukicheki kwenye simu yangu lazima umkute mwamba yuko pale, unanielewa? Na kwanza sijui nisemeje, hawezi yani mimi na nyimbo nyingi sana, nyimbo nyingi za zamani zote ninazo, unanielewa? Ambao kuna watu wengine hawana, unanielewa? Hadi nikija kuzipiga na huyo nani huyo? Nakwambia bwana, hizi ni ngoma Harmonize amepiga na kina Mafikizolo hizi, unaona, kina Kasuku, manyimbo mengi sana, unanielewa? Lakini sisi tunachomwombea Harmonize, kama Mungu amembariki, amepata fursa nyingine ya kukaa na Kajala, halafu ameamua kumvisha pete, kilichobaki tu ni ndoa. Anahisi hata mama yake na Harmonize amefurahi na mzee pale amefurahi. Sasa tunachokitaji sisi baada ya pete, harusi na watoto juu. Wasituletee maigizo ya usanii usanii sijui nini, na watoto juu tunawataka. Nataka kuona majeshi wadogo wadogo wa kiume pale akiwa wa kiume pale akiwa anatembea tembea kama anavyojiita jeshi, basi atafute na jeshi, kwa sababu hakuna jeshi sasa hivi.
Jeshi wa wengi wa kiume pale.
Majeshi ya wanawake sio sana, tunataka ya kiume.
Kwa pale inabidi Kajala ampe mtoto Harmonize.
Lazima bwana, wewe hawezi kufanya kitu, hawezi kumwaga japo ni upendo. Unajua upendo pale ameununua, unajua japo ni upendo na kuomba msamaha, lakini upendo ameununua. Sasa faida ya ule upendo natakiwa tuone mtoto pale. Sisi tunachokihitaji nyuma ya zile range sijui nini nini, mambo mengi, tunataka watoto wakae pale fresh, mambo awe fresh, tusikie Kajala si Paula anakataa tumuita baba. Kwa hiyo tuangalie hata watoto wa Harmonize kama hawatawaita wadogo zake. Hicho ndo tunachokitaka.
Ukishapatikana watoto hapo sasa itamlazimu tu aite baba.
Lazima, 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 nayo ni maneno tu bro.
Kazana mama yake.
Tumuombe tu Harmonize afunge ndoa. Akishafunga ndoa ndo tutajua kama Kajala nani Paula atakataa kumuita baba yake. Akishafunga ndoa, wewe ndoa sio mchezo bwana. Wewe unaona kwenye pete tu, wewe mwenyewe alikuwa amedamsha, alikuwa anafurahia furahia. Sasa alikuwa amepotea mjini bwana. Unaona, amefurahi na mama yake na baba yake.
Kajala alikuwa amepotea eh?
Alikuwa amepotea na Kajala alikuwa amepotea, hata Paula mwenyewe alikuwa amepotea, lakini juzi hii kwenye pete ameonekana tena akiwa na furaha. Kwa hiyo watu wamemisi kapo kama zile zikiwa zimekaa. Kwa hiyo watu tumeanza kukopi zile picha za zamani na naelewa zilizotokea nyuma, tumeona kama zimerudi sasa hivi. Kwa hiyo ni upendo tosha tunaoona sisi.
Bana mwanangu Musa, unapata nafasi sasa hivi hapo unaambiwa bana Musa, hebu njoo Konde Gang hapa. Unakutana na Kajala na Harmonize. Unaambiwa toa neno lako la mwisho kwa hawa watu. Wewe utawaambiaje?
Yaani mimi neno naweza kuambia ni neno moja tu. Kama hawataki laana, unanielewa?
Angalia Harmonize pale.
Kama hawataki laana waishi pamoja.
Kama wanataka laana waishi pamoja.
Waishi pamoja. Kama kukosea Watanzania wamewakosea, alafu tumewasamee. Sasa tunachohitaji tunataka waishi pamoja, watafute familia iliyonyoka, kwa sababu wote walikuwa masela, ustaa wameuchezea sana. Sasa hivi kilichotakiwa wakae pamoja, waishi vizuri.
Hicho ndo utawaambia.
Ndo nitachowaambia.
Sasa hivi Kajala ni CEO pale Konde Gang ujue.
Yaani kweli sawa, mimi hivyo vyote nivikubali, lakini kitu ninachohitaji mimi, nahitaji kujua kuona Harmonize na Kajala wameoana kabisa, kama ni shehe amepitisha pale, kama ni mchungaji amepitisha pale, mambo yaishe.
Sasa pale ujue kuna Kuna dini mbili tofauti. Kajala Mkristo, Harmonize Muislamu. Au vipi bana? Sasa Harmonize wewe muone kabisa kama anaenda Ukristoni kule, ana slim dini anabadilisha na kuwa Mkristo.
Ni Harmonize ni chaguo lake. Sasa mimi mchagua Kajala, unanielewa? Kama nampenda atuangalie hivyo. Hata Kajala yeye mwenyewe anaweza kujua. Mara nyingi wanawake ndo wanapindukia wanaume, unanielewa? Kwa hiyo Kajala kubadilisha kuwa Muislamu haina shida, unanielewa? Kwa sababu sio wote tunamuomba Mungu mmoja. Unaona, hakuna mtu anayeomba Mungu sita, unanielewa? Kwa hiyo sisi tunachohitaji tu ni amani na upendo, vitu vingine tu Mungu ndo anapanga. Unaona, hakuna binadamu anaweza kupanga. Na dini nalo ni kitu cha kawaida, kwa sababu nakwambia dini OG ni moyo wako tu. Pengine tunavyofanya ni tunaendekeza tu tulivyovikuta duniani.
Kwa dini ya kweli ni moyo wako.
Moyo wako tu.
Musa bwana, Musa na vitu vingi.
Amna kawaida bjo. Sasa umri huu unashindaje kuongea vitu ambavyo vinaonekana? Kwa sababu mimi siwezi kuacha demu nayempenda au mwanamke nayempenda, naona kwenye maisha yangu atanisaidia eti kwa sababu ya dini. Kwani dini kitu gani? Dini kitu gani?
Kwanza zimekuja tu.
Dini zimekuja tu, unanielewa? Halafu kila mtu anajua jinsi alivyofundishwa na kila mtu anajua Mungu wake, unanielewa? Tunaweza kuwa tunaingia dini, tunaingia nani msikitini au kanisani, kumbe tunaabudu vitu ambavyo sivyo, unanielewa? Lakini mimi nimekaa nyumbani kama naswali, kama namuomba Mwenyezi Mungu, nikawa najua huu ndo Mungu wangu wa ukweli yani, kitu kama hicho. Kwa hiyo tusitetemeshwe na dini. We Makonde, kama utakubali kupindukia, wewe tu, wewe kama moyo wangu unapotaka tu basi, hakuna vitu vingine. Haya.
Bana, mimi naombea sana hii interview kakangu Harmonize aione kwa sababu maneno aliyomshauri ni mengi.
Makonde kuiona taiona, mimi mwenyewe na upepo lazima ifike mjini.
Sema twende mjini.
Ye bwana, kuna jamaa mmoja hapa anaitwa Musa. Choma nyama ni makumbusho hapa najua.
Choma nyama. Nyama zako tamu kaka.
Kama yani unyama mwingi sana. Alafu kuna picha moja iliwahi kutoa Makonde akiwa anachoma choma nyama, nikaona nakosea pale, ningekuwepo pale mimi ningemfanyia vitu yeye mwenyewe angeenjoy.
Kwa choma nyumbani bana.
Alikuwa anachoma, alafu isitoshi ilikuwa Ramadhani na hisi kitu kama hicho. Alafu isitoshi, unajua watu wakubwa sisi wadogo wadogo wanatudharau, unanielewa? Na isitoshi hatujasoma, wanaona kama sisi hatuna vitu, lakini sisi tuna vitu ambavyo ukimuonesha na ule ameenda kuvisomea hawezi kuingia kati. Kwa sababu hizi ni nyama, ni watu wengi sana wamekula wakiwa wanazidharau, lakini sasa hivi kuna mtu namba moja tu. Kila mmoja anakwambia bwana nifungie 20. Na sometimes tunapigiwa simu familia wanataka tunawapelekea. Kwa hiyo na sisi wanatukumbuka. Sio tuna support muziki wao, tunamaliza bando zetu, alafu wanashinda kuja kula mshikaki hata siku moja nini. Si unajua?
Siku moja uende pale HQ pale Konde Gang umfundishe Harmonize jinsi ya kusoma nyama, si ndio?
Mimi na imani kitu kimoja. Dogo anaweza.
Jua.
Harmonize anajua. Unaona? Na asiwe na mapepe, atulie. Muziki ni wa kwake kwa sababu umri bado mdogo. Ndo anaanza muziki. Asiwe na pressure, asiwe na papara. Ndo anaanza muziki. Sasa hivi amesha rudisha kilichokuwa kinamsumbua wanawake, sasa ngoma sasa aanze kuzipangilia.
Hapa katikati alikuwa anasumbuliwa sana na wanawake, sasa hivi kashapata moyoni.
Anavuta sigara. Hadi mimi mwenyewe na mind anavuta sigara nini bwana? Wakati wewe ni mwanaume. Sasa hivi alichokuwa anakililia Watanzania tumekiona, amekipata kilichokuwepo. Arudi kwenye game lake sasa, fanye vitu tumuone. Akoe vya kutosha.
Hapa kilichobaki ni mziki mzuri tu.
Muziki mzuri, atuimbie sisi tuenjoy na amuimbie mke wake enjoy na maisha yaendelee. Yeah.
Hicho ndio kilichobaki.
Ndio kilichobaki sasa kuna nini? Kwa sababu Mungu amemsaidia uwezo nao na mapenzi amerudi, alipokuwa analilia amepapata. Kila kilichokuwepo furaha tele na kufanya mangoma afike mbele atutambulishe.
Sio kila siku anaenda msanii mmoja wawili nje kututambulisha, ende na yeye bana.
Yeah.
Wawe wengi.
Si mzee anaenda, baba yake sana anaenda kule. Kwa hiyo inatakiwa sasa na kule akatishe sasa, kama anavyomtishia hapa town, na kule aenda akatishe sasa. Yeah.
Mwanangu hebu tuendelee kula nyama kwanza.
Wewe fresh, usiwaze nyama hizi hapa, wewe kula. Endelea kula nyama na sisi tupo hapa makumbusho kama kawaida yetu. Kwa hiyo ukifika maeneo hapa Tigo nini ukiuliza Musa lazima watakuonesha. Mimi niko hapa.
Sasa muuza nyama.
Nipo hapa. Yaani hapa hii nyama ya ng'ombe mjomba, nyama ya ng'ombe.
Nyama za nini?
So naona wengine wananipigia wako Tigo hapa, naona. Halo? Yo mama. Niko hapa chini hapa, njoo nyama zipo kama zote na ndizi. So najua sauti yako inanifurahisha sana ndio maana nakuita haraka haraka uje nikuone.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.